Pigie Yesu makofi. Baba, naombea matunda haya, kila mmoja atakayechukua matunda haya kwa imani, mpe kuzaa sana na kuongezeka wiki hii. Huu ni mwezi wa kuzaa sana. Huu ni mwezi wa kuongezeka. Huu ni mwezi wa kuzaa sana. Huu ni mwezi wa kuongezeka. Yes.
Mtazamaji wa Haleluya TV popote ulipo, huu ni wakati ambao mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga anaendelea na maombi ya mtu mmoja mmoja, wakati ambao wakijiandaa kushiriki matunda madhabahuni ambayo yamebeba neema juu ya maisha yao. Na hivi ndivyo ambavyo Mungu anatenda kazi yake kwa watu, kwa mtu mmoja mmoja, kulingana na vile ambavyo Roho Mtakatifu amemwelekeza mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Ni wakati wako wa kuendelea kuomba, wakati ambao ukitazama Mungu akiwakomboa watu kutoka katika vifungo mbalimbali vya mwovu shetani. Neema ya kuombewa na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga, na hakika vifungo vinafunguliwa hivi sasa. Unachopaswa kufanya ni kuamini kwamba Mungu yuko mahali hapa, anatenda na anaweza kukuweka huru.
Endelea kutazama mtazamaji wa Haleluya TV jinsi ambavyo watu wanafunguliwa mahali hapa, na unapita mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga anakugusa, kisha unachukua tunda. Hivi ndivyo ambavyo mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga amekuwa akiombea mtu mmoja mmoja ambaye ameweza kufika kwenye kanisa hili la Omega. Endelea kujiungamanisha na ibada hii, mwambie Mungu usinipite, kama ambavyo unaendelea kugusa wengine na yeye akuguse mahali hapa. Endelea kuona watu wanavyoendelea kufunguliwa. Tazama baba huyu anavyoendelea kufunguliwa. Endelea kumwamini Mungu, endelea kujiombea na Mungu anakwenda kufungua maisha yako. Tazama jinsi waumini wa kanisa la Omega wanavyofika mahali hapa, na mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga anawaombea na kuchukua matunda. Endelea kujiungamanisha na ibada hii. Mwambie Mungu usinipite. Mwambie Mungu unapowagusa wengine mimi uniguse. Mwambie Mungu unapowafungua wengine na mimi unifungue. Hivi ndivyo nguvu ya Mungu inavyotenda kazi. Endelea kuona watu hao wakiendelea kufunguliwa, jiungamanishe. Pengine unapitia changamoto yoyote, Mungu anakwenda kufanya kitu cha tofauti kwenye maisha yako. Mungu anakwenda kufungua maisha yako. Tazama dada huyu anavyoendelea kufunguliwa. Tazama dada huyu, nguvu ya Mungu inavyoendelea kutenda kazi katikati yake. Endelea kumwambia Mungu asante. Endelea kuona watu wanavyofunguliwa. Hiki ni kitendo cha imani ambacho mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga anafanya mahali hapa, huku akiendelea kuombea mtu mmoja mmoja. Endelea kujiombea, endelea kujiungamanisha, mwambie Mungu usinipite. Mwambie kama Mungu unavyowagusa wengine na wewe asikupite. Umbali sio kikwazo cha wewe kufunguliwa. Tazama mama huyu anavyoendelea kufunguliwa. Kila roho chafu zinaendelea kufunguliwa mahali hapa. Endelea kuona Mungu akifungua. Endelea kuona mtu wa Mungu baba yetu anavyoendelea kufungua. Nguvu ya Mungu inaendelea kutenda kazi mahali hapa. Tazama jinsi mama huyu anavyofunguliwa. Endelea kujiungamanisha. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa ikitenda kazi.
Mtu wa Mungu nabii, mama huyu ana tatizo kwenye moyo, amewekewa betri kwenye moyo wake na hospitali wanasema. Mtu wa Mungu nabii, mama huyu ana tatizo la moyo, amewekewa betri kwenye moyo, amefanyiwa operation na betri iko ndani. Hospitali wanasema wakitoa hiyo betri moyo haufanyi kazi tena.
Mama huyu ana changamoto ya moyo, amewekewa betri kwenye moyo wake. Tazama Mungu anavyoendelea kufungua. Endelea kuona mama huyu anavyoendelea kufunguliwa mahali hapa, na hivi ndivyo nguvu ya Mungu inavyotenda kazi kupitia mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga. Endelea kutazama mama huyu anavyofunguliwa. Jiungamanishe, pengine unapitia changamoto kama ya mama huyu, mwambie Mungu usinipite. Mwambie Mungu nifungue na mimi. Usikae kimya, endelea kuomba, kwa sababu leo tunaamini kabisa muujiza wako uko mahali hapa.
Vuta. Vuta. Vuta.
Endelea kuona mama huyu anavyovuta pumzi.
Vuta. Vuta.
Hivi ndivyo ambavyo nguvu ya Mungu inatenda kazi.
Vuta tena.
Tazama mama huyu anavyovuta pumzi kwa nguvu.
Yes. Yes.
Yes.
Ulikuwa huwezi kufanya hivyo.
Hivi ndivyo nguvu ya Mungu inavyofanya kazi kupitia mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga.
Eh? Eh? Yes.
Endelea kujiombea.
Nilikuwa napata kizunguzungu, nilikuwa nazimia.
Ulikuwa unazimia. Na ulikuwa huwezi kuvuta pumzi kwa haraka mara nyingi. Eh?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Okay. Unaenda check up lini?
Kesho.
Nenda ka check, watakuta moyo wako umeimprove na hawatakuwa na haja ya kukuwekea beti. You are healed. Thank you Lord. Okay, mpe tunda. Okay.
Tazama mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga akimpitia mama huyu tunda, ikiwa tunaamini kwamba amepokea uponyaji mahali hapa na atarejea tena akiwa na ushuhuda wake.
Na hii tunza kwenye mkoba hiyo. This,
Tuna imani kwamba atarejea akiwa na ushuhuda, akiwa ametoka kwenye changamoto ya moyo.
hii tunza kwenye mkoba hiyo. Biblia inasema Mungu akamwambia Nabii Ezekiel, akampeleka kwenye bonde kubwa, alafu akamuuliza, je, mwanadamu, mifupa hii inaweza kuishi? Ezekiel akamwambia Mungu, wewe Bwana wajua. Akasema, sema juu ya mifupa hii mikavu, nayo itaishi. Ezekiel alipotamka, ili mifupa ikaota nyama na mishipa. Mungu akamwambia Ezekiel, puliza pumzi yako na pepo zitatoka, zitaingia kwenye mifupa hii nayo itaishi. Na pumzi ya Ezekiel ilisababisha ile mifupa ikaishi na ikawa jeshi kubwa. Na Mungu alipomuumba mwanadamu akampulizia pumzi ya uhai ndani yake. Hii pumzi yangu ni uhai mpya.
Endelea kujiombea, endelea kujiungamanisha na ibada hii. Tazama jinsi ambavyo mama huyu anaendelea kufunguliwa, ndivyo ambavyo Mungu anakwenda kufungua maisha yako kupitia mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga. Tazama mama huyu, na hivi nguvu ya Mungu ikiendelea kutenda kazi mahali hapa. Kila roho chafu zinazokwenda kinyume na
Una shida gani? Una shida gani?
Nimekuja tu kutembelea pasta. Nimekuja kutembelea pasta.
Okay, unatokea wapi?
Nimetokea Mbezi ila niko kwa Apostle Barnabas Masawe.
Okay. Ombea sana huduma iliyoko ndani yako na afya yako. Yes. Amen. God bless you.
Yes. Endelea kuona mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga akiendelea kuombea mtu mmoja mmoja pale ambapo unakuja kuchukua tunda na Mungu anakwenda kufungua maisha yako. Na hiki ni kitendo cha imani. Wewe mtazamaji wa Haleluya TV, jiungamanishe. Kila roho chafu zinakwenda kuangamia siku ya leo na unabaki ukiwa uko salama na Mungu anakwenda kufungua maisha yako. Tazama mama huyu anaendelea kufunguliwa na nguvu ya Mungu ikiwa inatenda kazi. Tukio linaloendelea, kama ndo kwanza unaifuatilia Haleluya TV, ni mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga akiomba kwa mtu mmoja mmoja. Tazama mama huyu ana shida, endelea kuona anavyofunguliwa juu ya tumbo lake na uzao wake. Amini tu hata na wewe unakwenda kufunguliwa na Mungu anakwenda kurekebisha kila ambacho shetani amejaribu kukiweka tofauti kwenye maisha yako. Yes. Tazama waumini wa kanisa la Omega wakiendelea kupita mtu mmoja mmoja kwa ajili ya kufunguliwa. Endelea kujiombea, endelea kujiungamanisha. Kama ndo kwanza unatufuatilia kupitia Haleluya TV, ni waumini wa kanisa la Omega wakiendelea kupita mtu mmoja mmoja kwa ajili ya kwenda kuchukua tunda, na baba yetu akiweka mkono kwenye vichwa vya waumini hao wa kanisa la Omega. Endelea kumwambia Mungu usinipite, kama ambavyo wengine wanafunguliwa, na wewe Mungu akayafungue maisha yako. Usikae kimya na kuendelea kutazama tu kinachoendelea kwa hali ya kawaida. Hii ni nguvu ya Mungu inayotenda kazi mahali hapa. Amini hata na wewe pia ambao unatufuatilia kupitia Haleluya TV, leo unakwenda kufunguliwa. Kila shida, kila mateso ambayo yalikuwa yakiwatesa waumini wa kanisa la Omega kwa siku ya leo yanakwenda kukoma na nguvu ya Mungu ikiendelea kutamalaki katikati ya maisha yao. Yes. Endelea kuona watu wakiendelea kufunguliwa, nguvu ya Mungu ikiendelea kutenda kazi. Endelea kujiombea, mwambie.
Mungu usinipite. Yes. Endelea kuona wanawake wakiendelea kupita mahali hapa, akina mama pamoja na baba, akina baba pamoja na watoto wanaendelea kufunguliwa mahali hapa, na Mungu anakwenda kutenda na kubaki wakiwa na shuhuda katikati ya maisha yao. Jiungamanishe na ibada hii, mwambie Mungu usinipite, mwambie Mungu niponye, niguse kama ambavyo unawagusa wengine kwa siku ya leo. Gusa rolinga yako, endelea kuitazama rolinga yako ambavyo Mungu anafungua watu kupitia mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Popote pale ulipo, kama unatufuatilia kupitia Haleluya TV, gusa kifaa chako ambacho unakitumia kuitazama Haleluya TV na utaendelea kuona nguvu ya Mungu itakavyokujilia, alafu utabaki kuona unashangaa.
When
Dada huyu anafunguliwa.
Who are you?
Yes. Tazama binti huyu anafunguliwa kutoka kwenye mateso.
Who are you?
Mungu anakwenda kufungua maisha yake.
Who are you? The mighty name of Jesus Christ. Go!
Hallelujah.
Set you free.
Yes. Endelea kuona mtu mmoja mmoja akiendelea kupita na mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga akiweka mikono, na tukiwa tunaamini kabisa kila shida, kila mateso ambayo utakuwa ulikuwa ukiyapitia kwa siku ya leo, mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga anapoweka mkono juu yako, basi yale mateso yanakwenda kukoma. Kila vita ambazo zimekuwa zikiibuka kwenye maisha yako, na mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga anapokuwekea mikono, basi kila kitu kinakwenda kuachia. Tazama dada huyu anapofunguliwa, na hivyo ndivyo ambavyo roho chafu zinatoweka na nguvu ya Mungu ikiendelea kutamalaki katikati ya maisha yake. Endelea kuona ni mtu mmoja mmoja akiendelea kupita mahali hapa, na mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga akiendelea kuweka mikono. Amini tu hata na wewe pia ambao unaifuatilia Haleluya TV, Mungu anakwenda kuyafungua maisha yako. Jiombee, usikae kimya, jiombee, jiombee. Kila aliyekuja na changamoto leo inakwenda kuachia. Kila aliyekuja na mateso. Tazama jinsi dada huyo anavyoendelea kufunguliwa. Yes. Zile roho chafu zinakwenda kuachia kwenye maisha yake. Na tukiwa tunaamini kwamba Mungu anakwenda kutamalaki na anabaki akiwa na shuhuda. Tazama mama huyu akiwa anatoka kwenye vifungo na mateso ya ibilisi. Yes. Endelea kujiombea, endelea kumwambia Mungu na mimi niguse, usikae kimya. Usikae kimya, endelea kujiombea. Hiki ni kitendo cha imani ambacho mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga anakifanya mahali hapa. Na hivi ndivyo ambavyo Mungu anafanya kazi. Endelea kutazama dada huyu anapofunguliwa. Tazama mama huyu anapofunguliwa mahali hapa kutoka kwenye vifungo vya ibilisi.
Eh? We nani? We nani? Eh? Kazi yako nini? Kazi yako nini?
Asiolewe, asizae.
Eh? Asizae.
Yes.
Umechukua watoto wangapi? Umechukua watoto wangapi? Eh?
Wanne.
Wako wapi? Wako wapi?
Huyu ni mke wangu, namiliki.
Huyo ni mke wako. Ulimpataje? Ulimpataje wewe? Ulimpataje huyu? Ulimpataje? Ulimpata kwa njia gani? Ulimpata kwa njia gani? Ulimpata kwa njia gani?
Nilimpenda tu, ana nyota, akifanya kitu anafanikiwa, anafanikiwa.
Tazama jinsi roho za mateso zinavyomtesa mama.
Nyota yake iko wapi? Nyota yake iko wapi?
Peleka kwenye biashara.
Kwenye biashara.
Yes, ya magari, ya magari, tunafanyia biashara ya magari, ya magari kwenye mabasi.
Biashara gani unafanyia nyota yake? Unaifanyia nini nyota yake? Biashara ya magari. Kwenye mabasi.
Yes.
Mabasi gani huko?
Ah, Ratco, Ratco.
Wewe acha.
Yes.
Wewe ni nani sasa? Mabasi mnafanyaje? Mnafanyaje?
Tunapata wateja.
Wateja.
Yes.
Nyie mna mabasi mangapi sasa?
Mengi.
Mengi. Huyu anaishije sasa?
Yes.
Wewe ni nani yake ulichukua nyota? Wewe nani yake?
Hamna.
Eh?
Mimi sio tu.
Wewe ulimpataje huyu sasa?
Tulipenda tu.
Mlimpendaje?
Yes.
Mlikutana naye wapi?
Anapita. Anapenda kupita hiyo njia. Huko.
Wapi?
Huko kwao.
Njia gani?
Huko.
Wapi wapi?
Tanga.
Eh?
Tanga.
Njia gani wapi?
Tanga.
Tanga.
Yes.
Tanga sehemu gani? Tanga wapi?
Tanga mjini.
Tanga mjini.
Yes.
Barabara ya ngapi? Barabara ya ngapi? Eh? Eneo gani Tanga?
Barabara jamaa.
Eh?
Barabara jamaa.
Ya ujamaa.
Yes.
Kaiba nyota yake.
Yeah.
Mnaitumia kwenye mabasi.
Yes.
Yeye anaishi maisha gani huyo?
Ana kitu.
Ana kitu.
Ana kitu.
Nyota mnatumia mabasi nyinyi.
Yes.
Mmenunua mabasi mangapi?
Oh, huyu ni tajiri.
Ni tajiri.
Huyu ni tajiri.
Haya, rudisha nyota yake.
Oh.
Nyie ni nani sasa mlioiba?
Alafu sisi tutaishije?
Eh? Mtaishije?
Yes.
Mtaishi hivyo hivyo kama anavyoishi huyu.
Tuache.
Nataka nikwambie, yeyote aliyechukua nyota yako anajiuliza ataishije?
As how they live
Ataishi kama wewe alivyokutesa.
They live like your presence.
Ataishi kama ulivyoishi wewe kwa mateso. Ataishi kama ulivyoishi wewe kwa mateso. Nasema ataishi kama wewe ulivyoishi kwa mateso.
Niache. Unajua huyu ni tajiri.
Amen.
Eh?
Unajua huyu ni tajiri.
Nani?
Anachokigusa anafanikiwa.
Huyu eh?
Ana kibali kwa watu.
Sasa tunarudisha nyota yake.
Sitaki. Mimi sitaki.
Narudisha nyota yake. We ni nani utaki?
Niache.
We ni nani?
Mimi ni malkia.
Malkia.
Yes.
Malkia wa wapi?
Huko huko.
Uko wapi?
Baharini.
Bahari gani?
Baharini.
Bahari gani?
Bahari ya Hindi.
Bahari gani?
Ya Hindi.
Ya Hindi. Malkia, unapata faida gani sasa?
Yes. Napenda tu kumuona anateseka.
Unapenda. Hao waliokuja ukawauzia nyota walikupa nini?
No.
Wanatoa nini hao?
No.
Wanatoa? Wanatoa roho.
Sadaka.
Wana sadaka gani?
Sadaka. Yes.
Sadaka ya nini?
Miguu ya watu.
Eh? Miguu ya watu. Kwa nini wanatoa miguu ya watu sio vichwa wala mikono?
Yes.
Eh? Kwa nini miguu ya watu?
Ndio inaenda kutafuta riziki.
Ah, miguu ya watu ndio inaenda kutafuta riziki.
Niache.
Huyu Malkia yeye hataki damu, anataka miguu. Na kwa sababu nyota ya huyu inatumika kwenye mabasi na basi zitembee, kwa sadaka anataka ya miguu. Kwa sababu miguu ndio inaenda, mabasi yanaenda. Kwa hiyo hataki sadaka za damu, miguu. Wanaua watu wanakatwa miguu. Ndio maana unashangaa watu wamepona ila miguu imekatwa. Wamekuwa vilema, basi zima watu ni vilema. Amina.
Niachie mtu wangu.
Haleluya. Ndio maana Mungu anamwambia Joshua kwamba nimekupa, anasema kila mahali utakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa kuteka na kumiliki.
Niachie mtu wangu. Niachie mtu wangu. Niachie mtu wangu. Niachie mtu wangu.
Jumapili kwenye ibada ya siku ya 10 riwadi, na miguu yako itapata riwadi. Kila aliyenyoa, aliyezoa nyayo za miguu yako lazima arudishe nyayo zako. Yeyote anayetumia miguu yako kutembea kutafuta riziki, kutafuta fedha, kutafuta kazi, miguu yako inarudishwa.
Amen. Amen.
Miguu yako irudishwe. Wewe sadaka za miguu umetoa sadaka ya watu wangapi? Miguu ya watu wangapi? Miguu ya watu wangapi? Wengi. Leo tunarudisha miguu yake na tunarudisha na miguu ya watu ulioiba, uliochukua.
Niachie mtu wangu.
Wewe uliotoa kafara malikia wanaokuletea miguu ya watu, kuanzia leo miguu yako iwake moto na pozesha miguu yako. Ona miguu yake huyu mama inakuwa kama kwato. Can see.
Niachie. Niachie tajiri wangu.
Tukuachie tajiri wako.
Yes.
Tajiri tunamleta kanisani wewe. Kala! Moto! Usirudi tena. Na kufungulia mlango uende. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, damu ya Yesu. Kuisha habari yako.
Mshangilie Mungu kwa makofi. Dada huyu amekwisha funguliwa. Endelea kuomba mtazamaji wa Haleluya TV, usikae kimya. Endelea kuomba hata na wewe ambaye uko mahali hapa, kwani Mungu anakwenda kuyafungua maisha yako.
Sema asante Yesu. Simama mama. We tajiri, simama tajiri. Amen. Chukua tunda lako ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Amen. Mungu akubariki.
Omba mama huyu akafanikiwe, ukabidhi tunda.
Mapacha. Mume wa mapacha yuko wapi? Yuko wapi? Muite mume wako. Hayuko?
Ndio baba.
Ombea hii ndoa hii.
Mtu wa Mungu
Amen.
Sawa.
nabii SS akiwaombea watoto hawa pamoja na mama yao,
Haya, Mungu akubariki mama mapacha. Na huyu wako.
akiendelea kugusa,
Mbona we mdogo watoto wengi? Hebu mpe matunda aende. We kabila gani? Manyema.
Ndio.
Okay, haya, Bwana awabariki wa Manyema.
akiendelea kutoa matunda kwa familia ya dada huyu.
Msaidie jamani, unaona ameweka mmoja mbele nyuma na huyu. Na huyu mshike mkono sasa.
Sasa hawana shida, wote washafunguliwa. Nyumba, haya nyumba ushapata, chukua matunda. Beba watoto wako.
Watu wakiendelea kupita mtu mmoja mmoja. Haya ni maombi maalum ambayo mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga akiyaomba kwa wana Omega ambao wamefika mahali hapa. Hata na wewe ambaye uko nyumbani, kikubwa tu endelea kuamini kwamba Mungu anatenda. Umbali sio kikwazo.
Hamu na usiku anashtuka shtuka, anashtuka shtuka na yani kusimama mwenyewe hivi sasa hivi ndo anasimama.
Mtu wa Mungu nabii akiendelea kuweka mikono kwa waumini wa kanisa hili la Omega, kwa wale wote ambao wamefika mahali hapa. Ni wakati mzuri hata na wewe pia ambaye ndio kwanza unatufuatilia kuendelea kujiungamanisha na maombi haya maalum. Ni waumini wa kanisa la Omega wakiwa wapo katika safari ya kujichukulia tunda, na huku mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga akiweka mikono juu ya vichwa vyao, nao wakiendelea kufunguliwa. Amini tu Mungu anafungua maisha yako. Amini Mungu anakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Usikae kimya, usikae kimya, endelea kujiombea. Usikae kimya, endelea kumwambia Mungu usinipite. Endelea kumwambia Mungu niguse kama unavyowagusa wengine. Kila muumini wa kanisa la Omega aliyefika mahali hapa anapita, anawekewa mkono na Baba, alafu anapita kwa ajili ya kuchukua tunda. Hivi ndivyo ambavyo mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga akiwagaia waumini wa kanisa la Omega zawadi hii na kuwafungua kila vifungo ambavyo shetani amekuwa akiwafunga kwa muda mrefu. Endelea kuona mama huyu anafunguliwa. Tazama binti huyu anavyofunguliwa. Uwepo wa Roho Mtakatifu uko mahali hapa, ukitembelea na baba yetu nabii kwa ajili ya kufungua kila vifungo, kila mateso ambayo shetani amekuwa akiwatesa watu kwa miaka mingi, kwa muda mrefu. Haijalishi ni changamoto gani unazipitia, lakini kupitia maombi haya maalum kabisa unakwenda kufunguliwa. Tazama babu huyu anapoendelea kufunguliwa mahali hapa, mtu wa Mungu akiweka mikono juu yake, tukiwa tunaamini kabisa kwamba kila mateso, kila laana, kila misiba inakwenda kumwachia baba yetu SS Rolinga. Endelea kujiombea, usikae kimya. Endelea kujiombea mahali hapa, usikae kimya. Kubadilisha historia yako. Mungu anakwenda kubadilisha kila mateso ambayo yalikuwa yakikusumbua kwa muda mrefu. Leo ni mwisho. Usikae kimya, endelea kujiombea ya Yesu Kristo, na Mungu anakwenda kuyafungua maisha yao, wakakue katika imani, wakue katika hekima. Na hivi ndivyo ambavyo mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga anaendelea kuwaombea watoto hao, watoto ambao wamefika katika kanisa la Omega. Mungu ameendelea kuwagusa. Endelea kumwambia mtoto wako na yeye aguse maisha yako, aguse maisha ya watoto wako, aguse maisha ya familia yako, aguse maisha ya ndugu zako.
Mwambie jirani yako, mikono yako imepata kibali cha Yusufu. Ongea kwa sauti.
Your hands has received Joseph's favor.
Ongea tena na zaidi.
Your hands has received Joseph's favor.
Acha baraka za Yusufu ziwe juu yako.
Let Joseph's blessing be upon you.
Bwana akayafanikishe yote mikononi mwako.
The Lord prosper everything upon your hands.
Bwana ayafanikishe yote mikononi mwako.